Kumhubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu anasema hivi, wakati amewaelekeza wanafunzi wake na watu mbalimbali kuhusu maisha, kuhusu ujio wake, kuhusu habari za manabii wa uongo, kuhusu habari za mafundisho mabaya kwamba itakuja, itakuwapo, itakuwapo. Hasa anahitimisha mafundisho yake kwa kuwaombea watu wa Mungu, mimi na wewe. Anasema, Baba, mtukuze mwanao ili mwana wako akutukuze wewe. Utukufu ule uliompa, kwa sababu wote wenye mwili, Yesu ndiye mwenye mamlaka juu yetu. Haleluya. Wote wenye, yani mimi na wewe, mimi na wewe. Sijui mnanitazama vizuri, nasema mimi na wewe. Nitazame mkono wangu vizuri, mimi na wewe. Sisi sote hapa tupo chini ya milki ya Mungu wa kweli. Lakini kwa sababu ya fikra na mawazo yetu, wanadamu tukajimilikisha miungu mingine ambayo sio ya nini? Sio ya kweli. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unashangaa mtoto, mama umebeba mimba miezi 9, mtoto anazaliwa unamfunga ngozi mkononi. Unamwambia ndio kinga. Wakati alipokuwa tumboni alikuwa na hiyo ngozi mkononi. Haleluya.
Amina.
Mungu aliumba ardhi, akaweka na mimea, tuilime, tuitunze. Lakini kwa sababu ya fikra na mawazo yetu tunaenda kuchimbia vitu mashambani kisa tulime tupate. Mungu asipoleta mvua utapata na nini? Mungu asiponyesha mvua umechimbia sijui mahilizi mashambani ili ulime upate. Mungu asipoleta mvua utapata na nini? Haleluya.
Amina.
Tunamhubiri Kristo. Tunamhubiri nani? Kristo. Imefika wakati wanadamu kwa sababu ya tamaa za maisha, ya tamaa za mali, ya tamaa za kuishi sehemu nzuri, tumejikuta tunamwacha Mungu wa wapi? Wa kweli. Mtu yuko lazi akalale makaburini ili awe milionea.
Amina.
Utakufa utaziacha. Mtu yuko lazi amweke mwanae msukule ndani ili awe ana hela. Mtu yuko lazi amgeuze mkewe mumewe awe ndondocha ili mradi yeye awe milionea. Yaani Changamka yote wamsujudie. Kwa jina la Yesu wanakwenda kuinuka wale waliodharauliwa.
Amen. Amina. Kubwa.
Kwa sababu ya tamaa ya maisha mazuri, kwa sababu ya kiburi cha uzima.
Ndio.
Unajua watu wanajikuta wanafanya vitu ambavyo yani mpaka Mungu anasema, yani mpaka huko shetani kuzimu anasema hivi ndio mimi kweli nawaongoza hao, kwa sababu jinsi ya watu wanavyofanya maovu. Haleluya.
Amina.
Utakuta kuna wazee watakuwapo humo, utakuta yani akiona kijana fulani kainu